Sifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 20 mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 38 aya 4 hadi 6 na aya 8 hadi 10. Somo la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya 1 hadi 4. Injili ni ya Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi 53. Ndugu zangu, inaonekana leo Yesu anatukumbusha changamoto zinazoambatana na kuwa mfuasi wake, kuwa Mkristo. Ukikubali kuwa Mkristo, lazima ukubali na changamoto au lazima upokee msalaba unaoambatana na utume. Wewe kama Mkristo unapaswa kumtumikia Mungu, unapaswa kumshuhudia Mungu. Ndiyo maana unapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Moto wa upendo uwake ndani mwako, uweze kutumika, uweze kuwashwa na upendo wa kumtumikia Mungu na kuwahudumia wanadamu wenzako. Moto wa upendo. Ndipo Yesu kusema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Maana yake ni moto wa upendo kwa Mungu, moto wa upendo kwa mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo, ukiwa unamtumikia Mungu, unampenda Mungu, unawapenda wanadamu na watetea, unawatetea haki zao, bila shaka utakutana na changamoto, upinzani mkubwa. Watu wataona kwamba wakupinge, uwe kama wao, waache mambo hayo. Ndiyo maana watataka uishi kama mpagani. Hata kwenye familia yako utakutana na watu ambao wao wanataka kuishi kipagani, huku wewe ukiwa unataka kuishi Kikristo. Wawili kutengana na watatu, watatu kutengana na wawili, baba kutengana na mtoto. Kwa nini? Kwa sababu mmoja wao anataka kuishi kipagani, mwingine anataka kuishi Kikristo. Na ndiyo maana Yesu akasema hakuna amani. Amani duniani inakuwa haipo wakati wawili wanatengana na watatu, na watatu wanatengana na wawili. Maana yake kuna mmoja anataka kumpinga mwingine kwa sababu yeye ni Mkristo na yeye sio Mkristo, au anataka kuishi Kikristo, mmoja anataka kuishi Kikristo lakini mwingine anataka kuishi kipagani. Ndiyo maana unaweza kukutana baba akitengana mtoto, au tuseme mama akitengana na binti yake, au wazazi kutengana na watoto, na unaweza ukakuta hata ndugu kutengana na ndugu. Unaweza ukakuta hata tuseme mama mkwe au baba mkwe kupingana na mkwe wao, kwa sababu mmoja anataka aendeleze mambo ya kipagani na mwingine hataki. Mwingine anataka kwenda kwa waganga wa kienyeji na mwingine hataki. Kwa hiyo mwingine anataka kumfuata Kristo na maagizo yake na neno lake, kuishi Injili, lakini mwingine anataka kuishi mambo ya kidunia. Kwa hiyo ndiyo mafarakano ambayo Yesu yanasema ni ya lazima. Sio kwamba Yesu angependa tusiwe na amani, tuwe na mafarakano, hapana. Lakini kuishi Injili kunasababisha hiyo hali ambayo yeye ameshaona kwamba ni lazima hiyo hali itokee. Na ni vizuri sasa kila Mkristo kukubali kuishi kadri alivyochagua maisha yake ya Kikristo. Akubali na changamoto au tuseme hata mateso, hata kifo tuseme, maana wengine tayari wamesha kufa akiwa mashahidi, kwa sababu ni Ni kutaka kuwa mwaminifu katika ahadi za ubatizo. Tumuige Kristo ambaye yeye pia alitumwa na Baba, akijua kwamba akifika hapa duniani, akisema ukweli, akitangaza Injili, akiwarekebisha wanadamu, akiwaambia mambo ya kuacha na mambo ya kushika, wengine watampinga na wengine hawatafurahi. Alipitia changamoto nyingi, na yeye sio changamoto tu, yani tuseme hata msalaba, mateso mpaka kifo msalabani. Lakini tujue kwamba mtu ambaye anamtumikia Mungu, kila mmoja anayemtumikia Mungu anajua kwamba Mungu yuko upande wake. Ndio maana Baba alikuwa upande wa Yesu alivyokuwa anawaokoa wanadamu. Na kama saa yako haijafika, hakuna adui hata kufanya chochote. Lakini ukimaliza kazi zako, unapitia mateso, unapitia kifo, mwisho unaenda kupata thawabu yako. Ndiyo maana Yesu baada ya kufa alifufuka, na sasa hivi yu katika furaha, katika kulia kwa Baba akiwa ameshinda. Kwa hiyo alisema, yani ni kama tulivyosikia katika somo la pili kwamba kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, huyo Yesu aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Lakini sisi na sisi tunapaswa kumuiga, tusije tukachoka kuishi Kikristo, maana tunapambana, lakini mapambano yetu hayajakutana na mateso yanayofikia, hayajafikia kiwango cha mateso ambayo Yesu aliyafikia. Maana sisi kama somo la pili linavyosema, hatujafanya vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Kumbe sisi tungesema ni nafuu. Kwa hiyo tumuige Kristo ambaye hata tukizidiwa anakuwa upande wetu, anatusaidia, lakini pia hata atatupatia tuseme faraja kubwa baada ya kumaliza safari yetu ya hapa duniani, na thawabu ikiwemo, pamoja na wale ambao walitumika katika Agano la Kale wakimtumikia Mungu kama manabii, kama tulivyosikia Nabii Yeremia alivyotupwa shimoni kwa kusema ukweli, kwa kutabiri tuseme kutabiri zile, tuseme walikuwa anatabiri nini? Alikuwa anatabiri adhabu zitakazowakabili watu ambao wameenda kinyume cha maelekezo ya Mungu, hata viongozi, na wakati mwingine hekalu lenyewe kubomolewa kwa sababu watu wanajisifia hekalu bila kuwa sahihi, bila kuwa kuishi maisha ya imani yao, wengine wakakimbilia miungu. Kwa hiyo ndugu zangu, Yeremia alipotabiri hayo yote, watu walimpinga mpaka kumtupa shimoni, lakini Mungu akipitia mfalme, akipitia watumishi wake, alimtoa shimoni, na sasa hivi anafurahia maisha ya mbinguni. Na sisi tukifanya hivyo, mwishoni tutapata thawabu, na yule ambaye alikuwa ameteseka atafarijika, atakuwa na furaha ya kumwona Mungu aliyemtumikia na watakatifu wote waliomtumikia. Tutiane moyo kwa maneno hayo ndugu zanguni, tusikate tamaa kumtumikia Mungu, naye anatupenda na sisi tumupende mpaka tukubali hata kufa kwa ajili yake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.